Na Dossa Traore tunakwenda kufanya tathmini mara baada ya adhabu ya golikipa wa Young Africans Djigui Diarra. Tuko na mkombozi wa soka la Tanzania, mkombozi wa klabu ya Young Africans. Dossa, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Ijumaa umeiona na umepata swala ya Ijumaa.
Ijumaa nimeiona, Ijumaa nimeipata, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ameniwezesha, Mwenyezi Mungu ameninufaisha katika hilo.
E bwana, Diarra amepewa adhabu jumla ya milioni 4 na mechi 3. Wadau wanahoji kile alichokifanya na alichopewa hakina uwiano, ni kama alipaswa kupewa adhabu zaidi. Dossa, kuna hoja hapa kweli?
Mimi kwanza naheshimu kamati ya masaa 72. Lakini pia naheshimu sana maamuzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya mzee wetu Wallace Karia. Kuna nyakati lazima tuheshimu kwa kitu anachokifanya. Story kubwa, swala kubwa la Djigui Diarra lilikuwa ni kutaka kumwadhibu mwamuzi. Adhabu ziko wazi, vifungu vipo wazi. Kipo kifungu kinaweza kusema atakiwa afungiwe mwaka mzima. Kipo kifungu kilipaswa Diarra afungiwe miezi 6. Lakini kipo kifungu kilichosema Diarra afungiwe, nani apigwe faini milioni 1. Kamati ya masaa 72 sio wajinga na sio wapumbavu. Wameona namna gani ya kuisaidia Yanga, namna gani ya kuinusuru Yanga, ni kumpa Diarra adhabu ya mechi 3.
Yaani pale wamenusuru Yanga.
Namna gani ya kwenda kuisaidia Yanga, wakaona wampe Diarra faini ya milioni 4. Na tushazoea hizi adhabu. Leo unapokwenda kumpa Djigui Diarra adhabu ya miezi 6, mwaka mzima, ni kwamba soka la Tanzania unadidimiza. Ni kwamba unataka kuivunja historia ya Yanga. Na mimi najua Ismaili, kama adhabu ingetoka ya miezi 6, ya mwaka mzima, Yanga wasingekubali. Kwa hiki kilichotokea, Watanzania, wadau wa mpira wanapaswa kukiheshimu, wanapaswa kulipongeza kamati ya masaa 72. Wametenda haki, na mimi naamini kupitia hili Djigui Diarra atakwenda kujifunza sana huko alipokwenda. Leo watu wanakwenda, wengine wanakwenda mbali, wanauliza kitendo cha Djigui Diarra kuonyesha kidole hakikustahili kupata adhabu. Mchezaji anatukana watu, mchezaji anaonyesha watu ishara ya matusi, asifungiwe? Hii haikubaliki. Kama ameonyesha utovu wa nidhamu, nidhamu ichukue mkondo wake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na zile adhabu, mimi naamini kila adhabu aliyopewa Djigui Diarra kwenye hivi vifungu vyote amestahili. Amestahili, na mimi naliomba sana Shirikisho la Soka Tanzania TFF na kamati zake, haki isiegemee kwa wachezaji wa timu ndogo. Haki ikaegemee kwa wachezaji hususan hawa vilabu vikubwa, kwa sababu hawa wanaamini viongozi wao ni taswira ya nchi yetu. Hawa wachezaji ambao wanachezea vilabu vikubwa wanaamini mimi kuichezea Simba, mimi kuichezea Yanga na nina haki ya kufanya kila kitu. Kwa hiyo kama tusingemwadhibu Djigui Diarra leo, mpira wetu usingekuwa na dosari nzuri. Kamati ya masaa 72 imefanya kazi na naamini kila mtu amefurahia namna kamati ya masaa 72 ilivyotoa taarifa yake.
Kama Young Africans ilipaswa itoke hadharani na taarifa maalum ya kukemea kile ambacho alikifanya Djigui Diarra.
Ni maamuzi yao. Wanaweza wakatoka hadharani wakaitana wao kwa wao, nikimaanisha viongozi pamoja na wachezaji na technical staff, wakaambizana hiki kilichotokea kiko sawa. Lakini wangekwenda mbali zaidi, pia wangetoka kupitia msemaji wakaja wakasema kivyo vyote kwa hili linalotokea kwa upande wao ni sawa. Tusiwalazimishe ni lazima watoke front waje waseme Djigui Diarra ametukosea ama amelikosea soka la Tanzania. Hapana. Wao wenyewe wana falsafa zao, wao wenyewe wana tamaduni zao, na mimi naamini uongozi wa Yanga ni uongozi makini sana. Kwenye hilo wamekaa na Djigui Diarra na wamemweleza kila situation ambayo inatokea na inayoendelea.
Young Africans imepata pengo, ndio maana ukasema kwamba bodi ya ligi imeamua kuisaidia Yanga kwenye hizi mechi 3 ambazo amefungiwa, Pamba Jiji, Tanzania Prison pamoja na mechi ya TMA kwenye CRDB.
Mimi naamini Moja ya nguzo kubwa kwetu sisi kama wana Yanga ni Djigui Diarra. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye atasema hili sio pengo, huo ni mtazamo wake. Lakini mimi naamini kukosekana kwa Diarra kwenye mechi tatu ni dosari nyingine inakuja kwenye klabu, ni pengo jingine linakuja kwenye klabu. Na hili Mtanange na KC lichukueni sana. Yanga na magolikipa zaidi ya wawili, lakini inawezekana Yanga wakacheza mechi takriban 10 15 asitokee kipa mwingine zaidi ya Djigui Diarra. Hii inamaanisha Djigui Diarra ni bora kuliko wenzake, na hili linamaanisha Djigui Diarra ameshindwa kupewa challenge na magolikipa wengine ambao wamefanyaje, wapo. Kwa hiyo mimi kwa namna ninavyofahamu mpira, mimi naamini ndani ya Yanga hakika tumepata pengo ambalo halina mfano wake. Djigui Diarra ametukosea, lakini inawezekana akatukosea zaidi huko tunapokwenda kwenye hii michezo mitatu. Tutasema kwa namna yoyote ile, lakini tutakubali Diarra ni nguzo muhimu sana kwenye klabu yetu, na anapokosekana ni lazima madhaifu yataonekana kwenye michezo.
Djigui Diarra amewakosea wana Yanga, haswa wewe Dossa Traore.
Djigui Diarra kwa kitendo alichokifanya si tu kwa wanayanga, lakini kwa jamii nzima ya wapenda soka, kwa jamii nzima ya wadau wa mpira wa miguu amewakosea. Ni aibu na nidhamu kubwa mchezaji mwenye kariba kama Djigui Diarra kwenda kuonyesha kitendo ambacho hakikuwa cha kiungwana hata kidogo. Leo Diarra kupitia yeye amekwenda kusababisha matatizo makubwa kwenye familia ya refari yule ambaye amechezesha ule mchezo. Adhabu iliyotolewa kwa Djigui Diarra haikumpata peke yake, imempata mpaka na mwamuzi. Na waamuzi kwenye hili watajifunza sana. Kwenye mpira wetu, kwenye ligi yetu hakuna mchezaji mkubwa kuliko mwingine. Leo wewe kama refari unashindwa kutumia sheria 17 na mamlaka uliopewa ya mpira wa miguu kwa kushindwa kumwadhibu Diarra, labda kwa kudhani huyu ni mchezaji ni mkubwa, huyu ni mchezaji wa timu ndogo. Kitendo kile kimepelekea mwamuzi kushushwa daraja, mwamuzi kufungiwa, si ndio? Hii ni dosari kwa mwamuzi, lakini pia ni changamoto kwenye familia yake. Kwa hiyo waamuzi wengine kupitia kwa mwamuzi yule, mimi naamini watajifunza kiasi kikubwa sana kuzitumia sheria 17 kwa kila mchezaji anayekosa nidhamu kwenye viwanja vyetu ambavyo vinavyoendelea.
Dossa, kuna wanayanga wametoka fronti, wanajiona kama wao ndio wanapaswa kuizungumzia Yanga hata kama inaharibu. Wanasema kwamba Diarra ameonyesha uchungu na anatakiwa aungwe mkono. Wengine wameeneza posti za huyu ndio shujaa wetu. Ni sawa
Kwenye football mara nyingi kanuni yake ni mchezo wa maoni. Yupo mtu anaamini kitendo alichokifanya Diarra ni sahihi, na yupo mtu anaamini kitendo alichokifanya Diarra si sahihi. Lakini wakati mwingine nyinyi kama wanahabari mnatakiwa muegemee kwenye haki, na kwa kuwa mmekuja kwa mtu mwenye kupenda haki, mimi naungana na nyinyi wanahabari kwamba kitendo alichokifanya Diarra sio sahihi. Umeniuliza kuhusu hao watu, kila mtu mjini anaishi kwa maisha yake, si ndio? Huwezi ukamkatalia mtu anokuja mbele akasema kitendo alichokifanya Diarra ni sahihi, huwezi ukamkatalia. Inawezekana na maslahi. Lakini hili rejea kwenye statement ya aliyekuwa msemaji wa Yanga, mhamasishaji wa Yanga Haji Manara. Alisema mainfluencer wa zamani na mainfluencer wa sasa ni tofauti, si ndio? Akaenda mbali akasema mainfluencer wa sasa wanalipwa, na kila influencer anayelipwa utamuona. Utamuonaje? Ni yule ambaye anatoka mbele akasema Diarra kaonewa kufungiwa, si ndio? Utamuonaje? Ni yule ambaye atakayetoka mbele akasema kwenye tukio hili Diarra ni shujaa wetu. Yaani ni aibu kushindwa kumwambia Diarra kwenye lile goli wewe umehusika, wewe unasema Diarra kaonewa, wewe unasema Diarra kasukumwa. Ile ni aibu kabisa. Lakini kwa kuwa kuna watu wanaishi kwa sababu ya kusema maneno ya uongo, tuache. Kuna watu wanapata faida kwa kusema maneno ya uongo kwa kuwatetea watu, tuache. Ila sisi kama wadau wa mpira, sisi kama waumini wa football tunaamini kitendo alichokifanya Diarra hakikustahili kabisa kwenye mpira wa miguu. Na kitendo alichokifanya Diarra, mimi naamini kama ingelikuwa si kuoneana haya tu, adhabu ingetoka zaidi ya hii ambayo imetoka leo.
na alistahili adhabu kubwa zaidi.
Lolote linawezekana shehe, lolote linawezekana.
Kama wewe mpenda haki sasa, Dossa, Diarra alistahili mlima mkubwa wa adhabu kushinda hii?
Mimi naheshimu maamuzi ya kamati ya masaa 72, naheshimu sana. Naona hiki walichokifanya kinatosha, naheshimu.
Umesema tunazungumza haki, vipo vifungu na kanuni za sheria kutoka kwenye bodi ya ligi, si ruhusa kiongozi yoyote kuingia kwenye pitch, labda kuwe kuna taarifa maalum. Ni agharabu sana kama Hersi alikuwa na taarifa dhidi ya mchezo wa Mtibwa kuingia uwanjani. Je, naye alipaswa kupewa onyo ama kupewa adhabu kwa kile alichokifanya kuingia uwanjani?
Hersi ni rais wangu kupitia klabu ya Yanga, na mimi nampongeza kwa sababu moja ya mtu ambaye ameleta chachu sana mabadiliko kwenye mpira wetu na ametufanya Yanga kuwa ni wakubwa kwenye kipindi kifupi. Leo sisi kama wana Yanga tulikaa takriban miaka 50, karibu miaka 50 hatujacheza robo finali ya CAF Champions League. Tukakaa zaidi ya miaka 25 hatujacheza makundi ya CAF Champions League, lakini kupitia yeye na jopo lake wametuheshimisha kwenye hili. Lakini kuna nyakati nyingine ni kumfikishia tu ujumbe na kumfikishia salamu. Kuna jambo litamhitaji zaidi ya lile la Diarra. Kuna jambo litamhitaji kuliko lile la Diarra. Mimi naona kwa mambo madogo madogo kama yale, kwa nafasi yake, kwa heshima yake angeachana nayo. Kwa sababu kila ilivyokuwa Diarra angekuwa na hasira namna gani, la singeweza kurusha ngumi kwa ule mwamuzi. Wakati mwingine wanasema mikwara ya mbuzi tu kunyakaranga hiyo, si ndio? Diarra tangeachiwa pale asingerusha ngumi. Mpira wetu unaendeshwa na sheria na kanuni. Mpira wetu una vyombo vya ulinzi na kiusalama. Yaani Diarra aamue tu kwa hasira aende akampiga yule mwamuzi, sio kweli. Ila kwa sababu rais anawapenda wachezaji wake, ndio naye akaamua kuvunja kanuni kushuka mpaka kwenye viwanja. Hili hata Florentino Perez hajawahi kulifanya akiwa rais kama Real Madrid. Nishai kushuhudia mechi moja Madrid wanacheza na timu fulani hivi, Pepe alimpiga mchezaji wa timu pinzani mateke 17. Vurugu ikawa kubwa, Perez yuko juu lakini hakudiriki kushuka chini ya uwanja. Ameamini kwa nafasi yake hastahili kushuka pale.
Astahili.
Ila kwa alichokifanya rais, inawezekana amekosea, na inawezekana pia kama kamati ya masaa 72, kama shirikisho la soka Tanzania TFF, kwenye hili pia wangeliangalia sana kwa namna yote, wangekuja na taarifa kumhusu yeye.
Sio kutenda haki naye kupewa adhabu kama inavyopaswa. Na umezungumzia haki ili hata hivyo vilabu vidogo vijifunze kwa vilabu vikubwa kwa kila kitu. Dossa,
Haki imeshatoka,
kwa Hersi hatujaiona hiyo haki.
inawezekana kwenye nani kanuni haija kuwepo. Ndio maana nikasema bodi ya ligi, kamati ya masaa 72, shirikisho la soka Tanzania, kuna haja ya kuangalia ni namna gani itaweka kanuni ama sheria ya kumwadhibu kiongozi wa juu wa klabu atakayeshuka chini kwa sababu ya mchezaji amefanya sitomfahamu na wachezaji wenzake. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema yes, rais alistahili kupata adhabu. Naweza nikasema yes, rais hakustahili kupata adhabu kwa sababu inawezekana kwenye kanuni hawajaionyesha hivyo vipengele, lakini kwenye mpira wa miguu sio rahisi na haipendezi kabisa rais wa klabu kutoka alipo kuja mpaka chini kwenye pichi kuja kuamua ugomvi wa wachezaji kwa wachezaji. Kwenye hili Engineer Hersi ameukosea kidogo mpira.
Engineer Hersi amekosea mpira Dosa.
Kwenye hili amekosea kanuni ya mpira.
Kwenye hili Afungiwe na yeye.
Amekosea kanuni ya mpira. Yes. Hakufungiwa ni maamuzi ya kamati ya masaa 72. Kufungiwa ni maamuzi ya bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF.
Kama sasa wewe ni mdau wa soka Dosa,
Wao ndio wenye mamlaka na wao ndio wenye nafasi, wakaona hapa kiongozi huyu ameteleza, tunastahili ya kumwambia 1 2 3 usifanye. Yes.
kwa kumalizia malizia Dossa, kama wewe
Dossa, hapo hapo kwenye Engineer Hersi Said, moja ya kitu ambacho kimezua mjadala juzi kati ni Ali Shabani Kamwe kutoka hadharani na kusema kwamba Engineer Hersi Said hajahusika Kwenye huu usajili wa wachezaji ambao tumewashuhudia, ambao wewe ni mmoja wa mtu ambaye unasema wamefeli, unasemaje kwenye hili Dossa?
Mimi ninachoamini, msemaji wa klabu ameamua kumkingia kifua rais wa klabu.
Bosi wake.
Mimi ninachoamini, kwa sababu kwenye taasisi yoyote rais ndio mwenye mamlaka ya kufanya jambo lolote. Unaposema rais hakuhusika kwenye usajili, usajili kahusika kocha, unaweza na sisi tunaweza tukakuuliza kocha kasajiliwa na nani? Kama kocha kakosea, na mtu alomleta kocha pia kafanyaje? Kakosea. Kwa hiyo hili mimi naona kama vile msemaji ameamua kumlinda na kumtetea na kulinda heshima ya klabu. Lakini vile vile fikra zangu zinakwenda mbali. Kauli hii aliyosema msemaji itapelekea zaidi kwa wanachama na mashabiki kwenda kumdhihaki na kumtukana kocha wao baada ya michezo inakwenda mbele. Leo tumepata suluhu mechi mbili, mechi tatu, mechi nne, si ndio? Hakuna mtu anodili na kiongozi, tunadili na kocha. Tunajiuliza, je, kupitia statement hii ya msemaji, linapotokea tumepoteza mchezo, litakapotokea tumetoa sare mchezo mwingine, si ndio? Na ikiwa msemaji ametuaminisha kwamba usajili huu hakuhusika rais, amehusika nani? Kocha. Nini hatima ya kocha? Naona kabisa kocha nafasi yake ni rehani zaidi kuliko na alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kauli hii inawezekana ikamlinda rais wa klabu, inawezekana ikamweka matatani kabisa kocha wa klabu yetu ambaye anaitwa nani? Ni Pedro. Kwa hiyo kwangu mimi nasema tu kwa kifupi, kauli hii imekuja kwa ajili ya kumlinda rais wa klabu na kumdidimiza kocha wa klabu.
Bwana Dossa, miongoni mwa mambo ambayo uliyasema ni udogo wa kocha Pedro dhidi ya ukubwa wa kikosi cha Young Africans. Hajafukuzwa, ameongezewa kocha msaidizi ambaye ni Mwali. Wewe umeliona vipi hili swala na ni sawa alivyofanya maamuzi na viongozi wa klabu yako?
Yanga wanacheza technic mind. Wanajua wanachokifanya na wanajua wanachokihitaji. Situation kama hii kwa Yanga sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Na nyie ni mashahidi. Mkimfuata Morin, mkimuuliza ni mara ngapi umekuja kama kocha msaidizi, atakwambia sio mara ya kwanza. Mbali zaidi, kipindi anakuja yeye kama kocha msaidizi, kocha mkuu pia aliondoka kwenye kipindi kama hicho hicho. Kwa hiyo hiki mimi naweza nikasema ni kini macho ambayo viongozi wa Yanga wameamua kutenda kwa mashabiki wao. Lakini ukweli wanaujua kwamba kocha huyu hana muda mrefu ndani ya klabu. Kocha huyu hana muda mrefu ndani ya soka letu la Tanzania. Lakini nani wamemuongeza? Hamdu. Hamdu nyinyi mnamjua?
Mwali.
Ndio. Alikuwa ni kocha wa KMC. Kabla ya KMC alikuwa ni kocha wa wapi? Wa Azam. Si ndio? Ni kocha ambaye tangu alivyokutana na Yanga akiwa kama kocha mkuu kwa alipo, vipigo vyake havipungui goli 5, goli 7. Unajiuliza yule kocha ambaye alikuwa anafungwa goli 5, yule kocha ambaye alikuwa anafungwa goli 7, ndio tumekuwa tunamchukua kocha yule yule aje tusaidie sisi. Wakati mwingine nikikaa usiku nawaza sana, lakini nikasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ngoja tuendelee kula mtori nyama, tutafanyaje? Tutazikuta chini. Tutajua tu mbivu na mbichi huko siku tunazokwenda.
Basi Dossa, mimi nikushukuru.
Asante sana.